Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba awapongeza viongozi wa wilaya Hai kwa kusimamia vizuri miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali. Na katika michezo, klabu ya Simba yakabidhiwa shilingi milioni 5 ikiwa ni hamasa ya ushindi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuifunga Stade Malien mashindano ya CAF. Habari asubuhi, mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba amewapongeza viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Hai kwa kusimamia vizuri miradi ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Mbatakero na kubakiza ziada ya shilingi milioni 4.33. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Ametoa pongezi hizo wakati akizungumza na wakazi wa kata ya Weruweru mara baada ya kuzindua shule mpya ya sekondari ya Mbatakero wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro ambayo imejengwa kupitia mradi wa SEQUIP, ambapo kipekee amewapongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hai Dionis Mwinga, mwenyekiti wa halmashauri ya Hai Edmund Rutaraka, mhandisi wa wilaya Arnold Matandiko na afisa elimu sekondari wilaya hiyo Margaret Muro. Dr. Mwigulu amesema ujenzi wa shule hiyo unatokana na dhamira ya dhati alionayo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuondoa kero zinazowakabili wananchi.
Hapata kuwa na mchezo kwenye masuala yanayohusisha uadilifu, hapata kuwa na mchezo kabisa kabisa, wala msamaha pale panapokuwa na ubadhirifu. Ndio maana nilipopita pale kwenye shule yetu ya sekondari nimempongeza mkurugenzi na timu yake kwa kufanya kazi kwa maslahi mapana ya wananchi wa pale, kwa kutokutanguliza ubinafsi.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Bomang'ombe hadi Kikavu Chini kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 25.7 na kuzungumza na wananchi, akisisitiza kuwa fedha za miradi ya maendeleo sio siri kwa kuwa fedha hizo zinatokana na kodi za wananchi, hivyo zinapaswa kwenda kutekeleza miradi kama ilivyokusudiwa.
Miradi, fedha za miradi ya maendeleo isiwe siri, ili kila mtu ajue na kila mtu alinganishe huu mradi na hii fedha vinaendana. Fedha ikishatoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ikija hapa, wananchi, hiyo ni fedha yenu, huo mradi ni wa kwenu, kila mmoja aufuatilie. Hii mambo ya kufanya fanya siri ndio haya ambayo anatuambiaga Mheshimiwa Jumaa Aweso kwamba anasomewa kwenye taarifa, anapewa mradi wa kisima cha maji, anawaambia twendeni tukakague. Wanafika pale wanaanza kusema haki ya Mungu, jana kisima kilikuwa hapa, kimeenda wapi?
Mimi ni Salma Shabani wa Channel 10.
Mamlaka ya bandari nchini TPA imepanga kukamilisha upembuzi yakinifu wa ujenzi wa bandari kavu ya Ihumwa jijini Dodoma mwezi Juni mwaka huu, ambapo kwa sasa tayari imeingia makubaliano na shirika la reli Tanzania TRC ya kutoa huduma za bandari katika eneo la kuunganisha mabehewa ya treni ya SGR tangu mwezi Julai mwaka 2025. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Ujenzi wa bandari kavu ya Ihumwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango kabambe wa miaka 20 2020 hadi 2045 unaotekelezwa na mamlaka ya bandari TPA, ukilenga kuongeza wigo wa kutoa huduma za bandari kwa mizigo ya ndani na nje ya nchi. Hayo yamebainishwa na afisa mipango mwandamizi, miundombinu na uwekezaji wa TPA Innocent Kapinga katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule eneo la kuunganisha na kupanga mabehewa ya treni yani marshalling yard lililopo eneo la Ihumwa.
Upembuzi huu umejumuisha tathmini ya mahitaji ya mizigo hadi mwaka 2045. Upembuzi yakinifu manake vitu ambavyo vinaangaliwa, moja ni tathmini ya mahitaji ya mizigo mpaka 2045, capacity itakuwa kiasi gani, uchambuzi wa kiuchumi na kifedha, usanifu wa awali wa miundombinu.
Maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ni kuwa taasisi zote wezeshi ikiwamo zinazohusika na miundombinu ya barabara na maji kuhakikisha haziwi kikwazo katika ukamilishaji wa mradi huo.
Sisi kama mkoa tumekuja na watu wa jiji na taasisi mbalimbali ili kufanya huduma za mahali hapa ziweze kukamilika na kufanyika kwa ufanisi mkubwa, kama kukamilisha mambo ya barabara, kuhakikisha maji yanatoka bila shida yoyote, kuhakikisha huduma za chakula zinapatikana, wajasiriamali tunao na huduma nyingine za namna hiyo. Kwa hiyo tutaenda kufanyia kazi na fursa zote tutawatangazia na Dodoma kuwa sasa bandari imeanza kazi, wakae mkao wa kufaidika kiuchumi.
Kwa mara ya kwanza tulileta kontena 100 wiki iliyopita na sasa hivi zitakuja 100 tena wiki hii. Kutokana na hii biashara ambayo tunaifanya hapa, kwa maana ya kuleta hii mizigo, pia vile imetengeneza fursa kwa wamiliki wa malori hapa mkoa wa Dodoma. Kama unavyoona wanapakia kutoka kwenye mabehewa yetu kuweza kupeleka sehemu nyingine, lakini hata wale wa makontena. Kwa hiyo maana yake imetengeneza na fursa vile vile kwa wafanyabiashara walioko Dodoma kuweza kufanya biashara hii.
Eneo la ardhi lenye ukubwa zaidi ya hekta 493 limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa bandari hiyo inayotarajiwa kuwa kitovu cha kibiashara cha usafirishaji ndani na nje ya nchi na kuchangia mkakati wa taifa wa kupunguza gharama za usafirishaji na kurahisisha usambazaji wa mizigo. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Kenani Kihongosi amemwagiza mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa mradi wa soko kubwa la kisasa la Mwanga na Katonga unaojengwa katika kata ya Mwanga wilaya ya Kigoma Vijijini kukamilisha ujenzi huo kwa muda uliopangwa, kwani serikali haitaongeza muda wa ziada kwa mkandarasi huyo. Tujiunge na mwandishi wetu Kisa Mwipiana.
Mradi huo wa soko unaotekelezwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 16.43 unatarajia kukamilika ifikapo mwezi wa 4 mwaka huu, na soko hilo linatarajia kubeba wafanyabiashara zaidi ya 4,000. Akizungumza wakati alipotembelea mradi huo wakati akihitimisha ziara yake mkoani Kigoma, Kihongosi ameiagiza halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji kuhakikisha mara tu soko litakapokamilika kuwapa kipaumbele wafanyabiashara wa mwanzo waliopisha ujenzi wa mradi huo ili waweze kupata vizimba ndani ya soko hilo.
Mradi unapokamilika, zamani hapa palikuwa na soko, haki itendeke, sio itokee watu wapya wanakuja kumiliki vibanda hapa wakati waliokutwa hapa wamepoteza vibanda vyao.
Awali katibu mwenezi huyo alitembelea mradi wa chuo kikuu cha Muhimbili kampasi ya Kigoma na kuridhishwa na maendeleo ya mradi huo sambamba na kutembelea matawi mawili ya mashina ya Chama cha Mapinduzi CCM yaliyoko wilayani humo.
Tumekuja Kigoma kwa kazi tatu. Tulianza kazi Uvinza, tumeenda Kigoma vijijini, tumeenda Kasulu, leo tuko Kigoma mjini. Na kazi hizo tuleta hapa ni kuangalia uhai wa chama kama tulivyo hapa kwa balozi wetu, na nyinyi nyote mnakiri kwa wingi huu, maana yake chama hapa kipo salama, na mpige makofi mengi. Lakini kazi.
Mtazamaji, nyuma yangu ndilo soko la kisasa la hapa Mwanga. Tunazungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo haya, wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na mradi huu?
Kwa ningeliomba soko hili kwa vile ni mradi ambao umeweza kutanuliwa na sisi watu kuwa wanyonge na wahanga, basi kile kidogo kiweze kupatikana na sisi waweze kutufikiria.
Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kutuletea soko la kisasa.
Lakini sisi tunashukuru Mama Samia kuleta soko hilo, maana ni maendeleo yetu ambayo Kigoma hii itakuwa vizuri.
Nikiripoti kutoka katika eneo la ujenzi wa soko la kisasa la hapa Mwanga, mimi ni Kisa Mwepiana wa Channel 10.
Asante Kisa Mwepiana kwa taarifa hiyo. Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakiendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu wenye uhitaji wamewaomba waumini na wenye kipato kuiangalia makundi yenye uhitaji. Watu hao wenye uhitaji ni miongoni mwake ni wenye ulemavu. Kitendo cha kuangaliwa kwa makundi hayo, furaha na upendo utapatikana miongoni mwa wanajamii. Tupate taarifa zaidi.
Katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, waumini huhimizwa kuhurumiana na kusaidiana ili kufikia daraja ya uchamungu ambalo ni miongoni mwa malengo ya kushushwa kwa Ramadhani.
Leo tumefarajika sana kwa kupata riziki ya futari. Kwa hivyo tunashukuru sana watu wote wenye ulemavu kwa kupata sadaka.
Hata wengine wapo mitaani wana uwezo wa kutusaidia Na washauri watusaidie.
Ni katika hafla ya msaada wa futari kwa watu wenye ulemavu iliyotolewa na mbunge na mwakilishi wa jimbo la Chumbuni kwa wazee wa watoto wenye ulemavu na wenye mahitaji.
Watupitie mitaani, watuhamasishe kuhusu watoto wetu walemavu, tuwatoe.
Umoja wa walemavu, watoto wetu na sisi wazee tunamshukuru sana.
Akizungumzia tukio hilo, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza anasema lengo la kutoa msaada huo ni kutekeleza maagizo ya dini pamoja na ilani ya uchaguzi ya CCM 2025 2030.
Serikali yetu inahimiza mambo haya yafanyike, na mwenyewe kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amekuwa akisisitiza sana.
Kuzidisha ibada, kusoma Qur'an, kutoa sadaka na kuomba msamaha ni mambo yaliyosisitizwa kufanywa ndani ya kumi la kwanza la Ramadhani ambalo hutambulika kama ni kumi la rehema kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Bodi ya korosho nchini imegawa bure miche ya mikorosho 175,000 kwa wakulima wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, ikiwa ni mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao hilo hadi kufikia tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Lindi anayo taarifa zaidi.
Ni wakulima zao la korosho katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi wakichukua miche ya korosho katika kitalu cha miche bora ya korosho cha bodi ya korosho kilichopo wilayani Ruangwa. Furaha ya wakulima hawa ni kuona juhudi za serikali zikizidi kuwapatia mafanikio makubwa katika uzalishaji wa korosho, kipato kikiongezeka kila mwaka.
Unakuwa mkubwa mno na tutakuwa matajiri wa kutosha, na mtu wa koko atakuwa tuchezei.
Hii miche inaleta hii tukiiweka ni miaka 3. Mwaka unaofuata tufuate tena hii 26 tufuate 29. Utakuta mavuno yatakuwa mazuri zaidi, mengi mno.
Katika kata yetu ya Makanjiro tunatarajia kupokea miche 3,000 ambayo hiyo miche itatusaidia katika kuongeza uzalishaji.
Ugawaji huu wa miche bora ya korosho ni mikakati ya bodi ya korosho nchini ya kuongeza uzalishaji, na kwamba mkuu wa wilaya Ruangwa Hassan Ngoma amezindua zoezi hilo la ugawaji wa miche kwa wakulima na kusema kuwa juhudi za bodi ya korosho nchini zimesaidia wakulima kuongeza uzalishaji kila mwaka.
Kuta uzalishaji wa korosho ni tani 14,000. Sasa hivi tumefika tani 31,000. Ni zaidi ya mara mbili ya uzalishaji ambao
Katika wilaya ya Ruangwa jumla ya miche 175,000 imezalishwa ambayo itaenda kusambazwa kwa wakulima bure.
Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, Adam Malima, Channel 10.
Mradi wa maji wa miji 28 halmashauri ya manispaa ya Mpanda wilaya ya Mpanda mkoani Katavi wenye gharama ya shilingi bilioni 22.8 unaosimamiwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda umefikia asilimia 55.25 huku wanufaika wa mradi huo ni wananchi wote wa wilaya ya Mpanda. Mwandishi wetu Pasco Katona ana taarifa.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ameongozana na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na maafisa usafirishaji, huku lengo likiwa ni kujionea miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita.
Ni moja ya watu ambao tulipata bahati kubwa sana ya kupata miradi mikubwa hii ya maji. Kama ulivyo jina lenyewe miji 28. Ni miradi ambayo ipo katika miji 28 nchi nzima. Kwa hiyo sisi tuna bahati kubwa.
Utekelezaji mpaka sasa mwezi Februari. Nikianza katika eneo la intake pale sasa tushapokea pampu mpaka sasa hivi tuna pampu tatu zipo site hapa tumepokea. Tunachosubiri sasa hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo viko on transit mpaka mwezi wa tatu tutakuwa tumevipokea.
Nao baadhi ya viongozi walioongozana na kamati ya ulinzi na usalama kwa ajili ya kujionea miradi inayotolewa fedha na serikali ya awamu ya sita namna ilivyofikia, na hapa wanaeleza.
Maji ni kama asilimia 75 ya maisha ya mwanadamu. Sasa kama miradi hii ikikamilika, tutakuwa tumetoka kwenye maisha yale maisha ya ujima, sasa tutakwenda kwenye maisha mapya.
Yana mchango mkubwa sana wa maendeleo. Kama mama mimi, ile kutuliwa ndoo ndio imefika mahali pake.
Kiripoti kutoka hapa mkoani Katavi inaitwa Pasco Katona wa Channel 10.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma, na ikiwa ni mwendelezo wa kuunga mkono mpango wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi, kampuni ya Oryx Gas imeendelea kubuni kampeni Mbalimbali ili kuongeza mwitikio kwa jamii wa matumizi wa nishati, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa ongezeko mpaka sasa ni zaidi ya asilimia 9 ikilinganishwa na miaka 5 iliyopita. Akiongoza uzinduzi wa kampeni hiyo iitwayo Pishi la Kibabe, mkurugenzi mkuu wa Oryx Gas Tanzania Benoit Araman amesema kampeni hiyo iliyozinduliwa kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma ni mchango wa taasisi kwa jamii ambayo imehamasika kutumia nishati safi. Amesema wakati huu pia Waislamu na Wakristo wanaungana pamoja kufanya ibada ya toba, na ni kipindi ambacho familia zinakaa pamoja, lakini pia ni wakati wa kupika chakula kizuri kwa ajili ya kufuturu, hivyo nishati rahisi na safi ya kupikia njia bora zaidi.
Mimi together with the team tunataka ku expand na campaign, clean cooking campaign, through this kind of promotion to have even more users adopting nishati safi kupikia. And I want to take the opportunity of Ramadan months where families are cooking a lot and Lent months where families are cooking a lot also at night, right? To expand the clean cooking program.
Kwa hiyo Oryx Gas tumekuja na kampeni ya kupika kibabe ambazo familia zitakaa zitatumia mitungi yetu ya Oryx. Tumeweka discount nzuri kabisa.
Ukiangalia mtungi mpaka unafika hapa Tanzania gharama yake ni kubwa sana, na ukiangalia mtungi huu wa kilo 6 haupungui 80,000 kwa gharama, lakini sisi sokoni huu mtungi unaweza kupata kwa shilingi 40,000, kwa mfano kama sasa hivi tunafanya 37,000, maeneo mengine unaweza kukuta mpaka 35,000.
Baadhi ya wananchi wa jiji la Dodoma wameiomba serikali kuendelea kuimarisha udhibiti wa bidhaa zisizo na viwango kuingia sokoni, hasa za vyakula, vinywaji, vipodozi na nguo za ndani za mitumba, kwa kuwa zina madhara ya kiafya, kiuchumi na kimazingira. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Ushauri huo wa wananchi unakuja kufuatia misako ya hivi karibuni ambayo imekuwa ikifanywa na shirika la viwango TBS kanda ya kati kubaini bidhaa hizo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara kukamatwa licha ya wanaouza kuelimishwa juu ya athari zake. Baadhi ya wananchi wamesema haina budi kwa serikali kuendelea kudhibiti bidhaa hizo kuwafikia walaji, ikiwamo kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao wanajihusisha na uuzaji wake.
Kwamba ni serikali kama imeshapiga marufuku idhibiti kweli, yani izingatie kwenye hilo pale, kwenye hilo hapo, maana kama walipiga marufuku na bidhaa hizo au hizo nguo bado zinaingia, kwa maana serikali ilipiga marufuku lakini haijaikazia sana kwenye hiyo sekta, yani haijakazia kwenye, haijazingatia. Ikizingatia kwamba hizo bidhaa zisivuke zisiingie huku nchini ndani, hazitofika huku.
Wale wanaozingiza wale wakamatwe. Kwa nini watuletee vitu ambavyo tayari huku sisi kwetu vina madhara kwenye miili yetu? Kwa hiyo ni sahihi, bora wakamatwe. Ni hatari kwa sababu tayari vinakuwa vimeshafanyaje, vimesha expire, muda wake unakuwa umepita, huwa vina madhara katika miili yetu. Kwa hiyo jamani, tu tunafanya nini? Tunaangalia kabla ya kununua bidhaa.
Wafanyabiashara wengi wa wajanja wajanja wanafuta yale maandishi kwa chini. Kwa hiyo unaweza ukanunua ukajiuliza, je, ina expire date? Mwingine ukimuuliza anakuambia haija expire. Ni kama mwezi uliopita nilinunua lotion moja ya, mkamuuliza muuzaji mbona ina expire date, akanambia hizi waga hazina. Lakini venda kuitumia nikashangaa mbona imekuwa laini tofauti na anavyotangaza. Ukagundua kumbe kuna umuhimu wa kuangalia japo tunajisahau.
Katika kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba 2025 hadi Februari mwaka huu, TBS kanda ya kati kupitia msako iliyofanya kwenye masoko, maduka, magala, baa na hoteli kwenye halmashauri zote za mikoa ya Dodoma, Singida na Iringa imekamata tani 4.5 za bidhaa zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 44.9. Akizungumza wakati wa zoezi la uteketezaji wa bidhaa hizo katika dampo la Chidaya, kaimu meneja wa TBS kanda ya kati Sifa cha Mgenzi amesema bidhaa hizo ni hatari kwa afya ya binadamu, uchumi wa nchi na mazingira.
Bidhaa zinajirudia mara kwa mara kukamatwa zile ambazo hazifai kwa matumizi, ni kutokana na kutokuwa na waaminifu. Wengine wanatumia njia za panya kuziingiza hizo bidhaa, kwa hiyo kwenye mipaka ile ambayo wakaguzi wapo hazipiti pale. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na vyombo mbalimbali vya usalama kuweza kuhakikisha hizo bidhaa haziingii katika soko letu.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, Gerson Msigwa, amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 5 kwa klabu ya Simba kama zawadi ya goli la mama kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zawadi hiyo imetolewa jijini Dodoma kama pongezi kwa klabu hiyo baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Stade de Malien kutoka nchini Mali kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Aidha, imelenga kupongeza na kuhamasisha mafanikio ya timu hiyo ikiwa ni sehemu ya jitihada za kuendeleza na kutambua mchango wa sekta ya michezo nchini. Serikali imeendelea kuonesha dhamira ya kuunga mkono vilabu na wanamichezo wanaoliletea taifa heshima kupitia ushindi na ushindani katika mashindano mbalimbali.
Nimeleta ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Kwanza, Mheshimiwa Rais anawashukuru sana Simba kwa uwakilishi ambao wameufanya katika mashindano ya kimataifa. Najua msimu huu ulikuwa mgumu kidogo kwa timu zote za Tanzania, hatukufikia pale ambapo tulitaka, lakini ndio mpira. Lakini Mheshimiwa Rais anawashukuru na anawapongeza sana kwa ushiriki wenu kwenye mashindano haya ya kimataifa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaamini kuwa matokeo ya ushiriki wa Simba katika mashindano haya yatakuwa yametuachia somo na tutakwenda kujipanga vizuri sasa katika mashindano yajayo ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Yeye anaamini kwamba Simba ina timu nzuri, Simba ina mipango mizuri na Simba ina uongozi mzuri ambao unaweza kutufikisha katika malengo makubwa ya kimataifa ambayo tumeyapanga kwa muda mrefu.
Naam, tumehitimisha taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.